Pale kaja hadithi wa man ibtadaa bid'atan dhalalatan. Tizama lugha ya Mtume, sema bid'atan dhalalatan, maanake hili dhalala ni atfu bayan, sio mudhafu ilayhi. Bid'atan bid'a upotevu, si bid'a ya upotevu, bid'a upotevu. Kisha akaweka sharti kama ilivyokuja katika kitabu kidogo, sina haja kutaja vitabu vikubwa, Tarhib at-Targhib lilhafidh al-Mundhiri, akana la yardhaha Allahu wa rasuluhu. Umeona hatari yake hiyo, la yardhaha Allahu wa rasuluhu. Kila kaidi ikiweko, manake uifuate ile kaidi. Kama kitu hakina kaidi huwa kimebanwa zaidi, kitu mutlaqi kimebanwa zaidi au kimepanuliwa zaidi, kitu muqayyadi huwa kina nafasi. Ikiwa ile bid'a dhalalatan, kwanza ni upotevu, bid'a upotevu, kisha la yardhaha Allahu wa rasuluhu, Mungu na mtume hairidhii. Bila shaka umeelewa, kuna bid'a unaweza kuziweka na zikashika sharia na zikakurubiana na pale ulikuwa Mungu na mtume karidhia. Ndio pale kama man ibtadaa bid'atan sayyi'atan, ile bid'a ikaambia ni sayyi'atan, bid'atan dhalalatan. Utaona sifa mbili zimewekwa hapa. Tumejua kuzua sio matatizo, matatizo ni dhalala na sayyi'a. Sasa na dhalala na sayyi'a itakuwa vipi? Ni kuongeza kama dini, kama wakwambia wale wengine bid'a ni kuongeza katika dini. La, kuongeza katika dini haiwi ni bid'a. Kuweka kitu kikahalifu mpango wa dini. Ndivyo walioelewa ulamai wote. Wa kwanza alioelewa namna hiyo kabla ya kuingilia masahaba ni Imamu na Shafi'i radhiallahu anhu, katika manaqibi yake aliyoandika al-Imamu al-Baihaqi kwa isnadi iliyo sahihi ya kwa Imam Shafi'i alisema albid'atu qisman, bid'a sampuli mbili, mahmudun wa madhmum, iko ya kushukuriwa na yenye kutukanwa. Imam Shafi'i mwenyewe asema, akatueleza yenye kuhumidiwa ni vipi na yenye kutukanwa ni vipi. Na hii ndio mafhumu aliyoelewa Imam Shafi. Mahmudi ni ambaye kwamba itaambatana na kitabu na sunna na kiasu sahihi. Madhmumi ni ambaye kwamba itakhalifu hivi tulivyovitaja. Hii ndio mafhumu aliyoelewa Imam Shafi. Tunaenda kwa haraka sababu tupate kueleza vifungu vingi kwa haraka. Mtu akitaka baada yake aweza kupitia akajua amenena vipi ya Imam Shafi na wengineo. Bid'a kama hii ndio walioeleza ulama wengi sana. Mmoja wao ni Ibn Taymiyyah katika fatawa zake Majmuu al-Fatawa na katika Fatawa al-Kubra akanena wal bid'atu ma ulima mukhalafatuha lilkitabi was-sunna, Bid'a ni iliyojulikana kuwa imekhalifu kitabu na sunna, si imeongezwa juu ya kitabu na sunna, imekhalifu maulima mukhalafatuha kabidatul khawariji walmurjiati walrafidha, kama tu khawariji na wale murjia na rawafidhi, wale watu waleka madhhabi ambayo kwa madhhabi yale ienda kinyume na namna yaliokuwa. Hivyo ndivyo alieleza Ibn Taymiyyah na akaeleza mahala pengi namna hivyo. Ibn Abdussalam Sultan ulama Izzuddin Ibn Abdussalam, kwa namna alohaka al-Imam an-Nawawi amesema wal bid'atu tanqasimu ila khamsati aqsam, Bid'a gawanyika vigawanyo vitano. Akaeleza kuna bid'a ya wajibu, kuna bid'a ya sunna, kuna bid'a ya makruhu, kuna bid'a ya haramu, kuna akaeleza kisha akasema hivi vigawanyo ni ile dharura ya kile kitu ambacho kwamba kitaongeza lile. Wa kullu ma yutawassalu bihi ila wajibin fahuwa wajib wa kullu ma yutawassalu bihi ila sunnatin fahiya sunna. Jambo lolote ambalo kwamba huwezi kufikia wajibu mpaka liweko jambo kama kile kwa wakati kama ule, linaweza kuwa ni wajibu. Ibn Abdussalam akazieleza bid'a kwa uzuri sana. Imam Nawawi naye kazisha. Assalamu alaikum wa rahmatullahi. Tahdhib al-asma wa sifa wa lughati kwa njia mzuri. Al-Hafidh bin Hajar al-Asqalani katika Hadi Sari Muqaddimat Fath al-Bari akasema bid'a vigawanyo vitatu. Kuna bid'a ambayo kwamba inakubaliwa na kuna bid'a inayokataliwa na kuna bid'a wa ma la wala haikubaliwi haikataliwi. Ikubaliwao ni iliyoafikiana Na kitabu na sunna. Ikataliwao ni iliyokhalifu kitabu na sunna, wama la, wala ni ambaye haikukhalifu wala haikuafikiana. Kisha akaisherehi mambo kama haya. Hizi ndio baadhi ya taarifati za ulamai kwa ufupi kuieleza bid'a. Sasa tuchangue, masahaba walielewa nini bid'a? Masahaba walielewa bid'a ni kufanya jambo kama lile litashawishi lile lilokuwako, sio kuongeza katika jambo wala kupunguza, litashawishi. Maana kushawishi ni kulifanya lile jambo litakuwa na picha nyingine, ama kufanya jambo kutilia nguvu lile lilokuwako. Masahaba hawakuliita bid'a, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akafungua mlango wazi kwa masahaba wale wakubwa al-khulafa ar-rashidina, akatuambia alaikum bisunnati wa sunnati al-khulafa ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di, kamateni sunna yangu na sunna ya khulafa, sunna yake na sunna ya khulafa. Kumekuwa kuna sunna mbili, ya Mtume na al-khulafa ar-rashidina al-mahdiyina min ba'di. Khulafa ar-rashidina ni nani? Wa kwanza ni wale tuwajuao, wale wa al-khilafatu ba'di 30 sana, wale ndio wa kwanza wajulikanao kwa ni khulafa ar-rashiduna. Lakini si wale yatarajio aweza kutokea na mwingine akawa na msimamo kama wale, anaweza kuitwa al-Khalifatu Rashidi, na wamepatikana kama watano sita mpaka saba katika tarikhi ya Kiislamu mahala mbalimbali, walikuwa na mwendo kama ule, watu wakiapa majina kama yale. Mmoja ni Sayyidina Umar bin Abdul Aziz, alijaribu kupewa jina kama lile, na maimamu wakubwa kina Sufyan Thauri na mfano wao wakaambia Sayyidina Umar bin Abdul Aziz al-Khalifatu Rashid al-Khamis, watano, kwa sababu yeye aliurakibisha Uislamu. Sayyidina Umar bin Abdul Aziz alifanya mengi katika Uislamu, alibadilisha mipango, aliweka fikra ya kukusanya hadithi, na kama tutaka kuieleza mangine aliyofanya Sayyidina Umar bin Abdul Aziz. Al-Khulafa ar-Rashiduna waliweka mambo mengi ambayo Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuyaweka. Tusiende kueleza mengi kwa muda wa miaka 30, tutaeleza machache kwa muda wa siku tatu tu za kufa Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam tangu kufa mpaka kuzikwa, masahaba walifuata vile vile au walikuwa wana mipango yao ya kuona ni sawa kwa Mtume yawe mambo kama yale? Ukiuliza tarikhi itakuwa masahaba waliona mambo mengi. Kwanza ni kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Masahaba walifikiria kama Sayyidina Ali bin Abi Talib akasema mbele ya masahaba wote, inna nabiyakum imamukum hayyan wa mayita fala yaumanna ahadun inda, huyu mtume wenu ni imamu wenu akiwa hai na akiwa amekufa. Asiende mtu akawa ndio imamu atawasilisha watu wote mbele ya mtume hayyan wala mayita. Ikawa ni lazima kuingie vikundi vikundi kumswalia. Sidhani kwa mtume alisema niswalie kwa vikundi vikundi, wala alikuwa na kushiria kwa mimi nikifa sitaki kuswalia na watu wote. Wakaanza kuingia. Basi baada ya vikundi haikutosha, Sayyidina Umar bin Khattab wakaenda waingie kwa daraja zao. Mtume pia hakusema waingie kwa daraja zao. Wakaanza kuingia Bani Hashim, wakaanza kuingia Muhajiruna, wakaanza kuingia Ansari, wakaanza kuingia wale masahaba kabla al-Fathi, wakaanza kuingia masahaba baada al-Fathi. Hebu niambia, Mtume alisema lini nikifa niswalie hivyo? Yeye mwenye hata kushiria. Wakaingia wanawake baada yake wakamswalia. Mwenye kufukua lahdi, Mtume akatiwa.